Assalamu alaikum, maamkizi mema ya watu wema kwako mtazamaji wa Zinjibartv. Karibu na leo tena katika harakati za kukujuza yaliyowahi kutokea ndani ya tarehe 17 mwezi Novemba kwenye miaka kadhaa iliyopita. Utakuwa nami Selemani Tamlegeni, ndiye nitakaye kuchukua mpaka Misri. Twende kasikie na kuona palikuwa na nini enzi hizo za matengenezo ya mfereji wa Suez, ambao ufunguzi mkubwa ulifanyika mnamo tarehe kama ya leo, yani 17 mwezi Novemba mwaka 1869, huku ukifuatiwa na ufunguzi wa ukumbi mkubwa mpya wa michezo huko Cairo. Kuna mifereji mbalimbali iliyotangulia tangu zama za karne ya 14 kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam bin Maryam hadi wakati wa Waarabu katika karne ya 8 baada ya kuzaliwa kwa Nabii Isa. Lakini yote haikudumu kwa sababu ya matatizo yaliyosababishwa na shughuli za kibinadamu kama vile kuondoa mchanga mara kwa mara kwa mitambo iliyopatikana katika zama hizo. Tena katika mifereji ya zamani ilikuwa serikali ya Misri tu ndio iliyotaka kurahisisha usafiri wa ubebaji wa mizigo. Lakini wakati ulivyozidi kwenda mbele, meli za kisasa ziliongezeka idadi kutoka Ulaya na Asia, yani Asia, ambazo zilipiga mzunguko kulizunguka bara la Afrika pamoja na mizigo na abiria, hali ambayo ilipelekea adha kwa mataifa hayo makubwa duniani na kupata hamasa ya kujenga mfereji wa Suez kwa nguvu zote ili kurahisisha misafara hii. Ujenzi wa mfereji ulianzia tarehe 25 mwaka 1859 na kwa hakika kazi kubwa ilifanyika. Hapakuwa na maji wala chakula kwa wafanyakazi waliohusika kujenga mfereji huo. Matapishi ya damu na miili ya wafu ilitapakaa katika eneo hilo la kazi. Wafanyakazi walifariki kwa kutapika nyongo, kwa maana hapakuwa na chakula wala maji. Maisha yalikuwa magumu mno kwa wazaliwa hawa wa Misri. Ukilala kidogo unaamshwa uendelee na kazi, kwani kazi hii kimkataba ilitakiwa iishe ndani ya miaka 6 tu. Ilikuwa ukiangalia pembeni unakuta kuna mwili wa binadamu unaotoa harufu mbaya mno inayotapisha mpaka yule anayetapishwa naye umauti ukamkuta hapo hapo. Pamoja na yote haya, udongo mkubwa ulipaswa kuendelea kuchimbwa. Kazi hiyo ilifanywa kwa mikono chini ya miale mikali ya jua katika jangwa kame la Misri. Watu wa Misri walifanya kazi katika ujenzi huo, huku viongozi wa eneo hilo wakiendelea kuwafukuza baadhi ya wafanyakazi ambao afya zao zilianza kuwa dhaifu, na hivyo kufanya nguvu kazi ya eneo hilo kuzidi kupungua siku baada ya siku. Kufanya Lesseps, yule jamaa msimamizi wa mradi huu, kushindwa kufikia tarehe ya mwisho ya miaka 6 kama ilivyoainishwa katika mkataba wa kazi hii, ikachukua miaka 11 zaidi. Mtazamaji, kabla sijakuacha, subiri nikukumbushe kitu hapa kikukae kichwani kwako, na kwamba mnamo mwaka 1875 chini ya shinikizo kutokana na madeni ya kimataifa, serikali ya Misri ililazimika kutoa sehemu yake ya mfereji kwa Uingereza, kwa maana ya kwamba Misri ilipoteza udhibiti wa mfereji na faida kwa ujumla. Kwa maana ya kwamba Misri ilipoteza udhibiti wa mfereji na faida kwa ujumla. Uingereza ikawa mmiliki halali wa chaneli kubwa ya mfereji huu. Wakati wa vita vya kwanza na vya pili vya dunia, Uingereza ilidhibiti meli zote kwenye mfereji huu. Meli za Misri zililipa ada sawa sawa na kupita kwenye mfereji ule kama meli za nchi nyingine tu, na hazikuweza kutumia njia hiyo kwa mawasiliano ndani ya nchi. Kiufupi, ghafla Misri ikawa ni sawa na nchi nyingine ya kigeni ndani ya nchi yake. Hii ni Zinjibartv. Tafadhali endelea kuwa nasi. Naitwa Tamlegeni Selemani. Naitwa Selemani Tamlegeni. Asante na karibu.